Jamii inahitaji kupata taarifa. Icon TV inamulika taarifa mbalimbali ili kukufikia wewe mtazamaji. Tunaomba ndugu jamaa na marafiki na wadau wote ili kuchangia Icon TV kupitia namba ya simu 0652 474 774 ili kuwezesha maendeleo ya TV yako. Icon TV.
Ndugu zangu wanahabari, tumeitana hapa kwa mambo mbalimbali ambayo yanahusiana katika wilaya yetu ya Kinondoni. Lakini kabla ya kuanza, nadhani nijitambulishe. Mimi naitwa Mohamed Mtandu, katibu wa wilaya ya Kinondoni, ambayo makao yake makuu ya wilaya yako hapa, ni jengo la CUF, mali ya CUF. Baada ya utangulizi huo, ndugu zangu wanahabari, hivi juzi tu katika wilaya yetu ya Kinondoni kuna mambo ambayo yalijitokeza. Katibu mkuu wetu Maalim Seif Sharif Hamad alifanya kongamano katika kata Tandale, lakini sisi chama wilaya tunasema kwamba kongamano hilo ni batili kwa sababu kuu moja. Sababu ya kwanza, kongamano hilo alikufuata taratibu za chama, kwa sababu kiongozi yule ni mkubwa katika chama chetu na ndio mtendaji mkuu wa chama chetu. Kwa hiyo anapotembelea katika wilaya yoyote au sehemu yoyote, basi waandaji wakubwa au wasimamizi wakubwa wanakuwa ni wilaya husika. Kwa hiyo sisi kama wilaya tulizipata taarifa hii siku ya tarehe 23 yenyewe ambayo kongamano linafanyika, kwamba katibu mkuu Maalim Seif Sharif Hamad yupo Tandale kwenye kongamano. Mimi kama mtendaji wa wilaya nikashangaa sana, kwa nini aje kimya kimya bila kuutaarifu uongozi wake wa wilaya? Na hii sio nafsi au hili ni wajibu wa katiba yetu ya chama cha wananchi CUF, ibara 71 1i inasomeka kama ifuatavyo: kiongozi yoyote wa juu atafanya kazi zake akishirikiana na katibu wa wilaya yoyote wa juu, awe wakurugenzi, mwenyekiti, katibu, atafanya shughuli zake zozote zile za kichama katika sehemu husika na katibu wa wilaya. Kwa hiyo mimi kama katibu wa wilaya sikupata taarifa kwamba bosi wangu anakuja na anakuja kufanya nini. Tumesikia tu kwamba Maalim Seif Sharif Hamad, katibu mkuu wa CUF, yuko Tandale. Kwa hiyo kwa nini tunalieleza hili? Kwa sababu yule ni kiongozi mkuu na alishashika nafasi mbalimbali za kitaifa. Leo chochote kingetokea Tandale, mwajibikaji wa kwanza angekuwa katibu wa wilaya. Tungewajibika kisheria na hata kiimani kwamba tumesikia kuna jambo fulani, kwa nini sisi hatukutengeneza mazingira mazuri ya ulinzi na usalama wa kiongozi wetu? Kwa hiyo tukaona jambo hili ni baya, na kweli kwa taarifa zingine za juu juu, asubuhi kulitokea vurugu kubwa sana ndani ya ukumbi na kwenye tawi la Tandale la Drakama ambapo mwenyekiti wake ndio hapo. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, tumekuteni hilo kwanza mfahamu kwamba kongamano lile au hizi ziara anazozifanya katibu mkuu katika sehemu zetu au katika wilaya ya Kinondoni hazina baraka za chama, na hasa ukifuata katiba yetu ibara 71 1i inaeleza. Iandikeni hiyo mkasome mkaangalie, mtaona hivyo.
Lakini kama kuna mtu yeyote pengine alimwita, iwe kata au tawi, hao wote ni waandaaji, lakini msimamizi mkuu wa maandalizi hayo ni wilaya. Sisi au mimi binafsi pamoja na wenzangu hatuna taarifa hiyo. Hilo la kwanza. La pili, waheshimiwa wanahabari, hapa karibuni tulikuwa na uchaguzi ndani ya jimbo letu la Kinondoni, uchaguzi ambao umetokea, mgombea wa Chama cha Mapinduzi ameshinda. Mimi nalizungumzia hili, napenda kutoa wito kwa wanachama wetu wasijali matokeo yaliyojitokeza, kwa sababu matokeo tulishajua. Nadhani hata nyinyi waandishi wa habari mnafahamu, katika article zenu mbalimbali mlikuwa mkisema kwamba Kinondoni mnyukano upo CCM na Chadema, bila kuiangalia au kuviangalia vyama vingine vina nguvu gani. Na sisi CUF tulionyesha nguvu kubwa kuliko vyama hivyo vyote ambao nyinyi mlikuwa mnazitaja, hasa katika hamasa, katika mikutano yetu, kwa mgombea wetu alikuwa mfasaha, analimudu jukwaa, na kwa kweli tulionyesha taswira nzuri ya chama chetu kwamba chama juu ya mgogoro wake, lakini chama chetu cha CUF katika wilaya ya Kinondoni bado imara na kitakuwa imara mpaka hapo Mungu mwenyewe atakapopenda. Kwa hiyo nachukua fursa hii kwanza kwa shukuru wanachama wote waliojitokeza kwa kukiunga mkono chama chetu, kwa kujitokeza kwenye mikutano mbalimbali, pamoja na mawakala wetu walifanya kazi nzuri na kupata takwimu sahihi za uchaguzi mzima. Matokeo yake yakoje? Acha ya matokeo 35, 12, simu 1000, lakini sisi kama chama kupitia mawakala wetu kwa matokeo za karatasi za matokeo tunajua CUF tumepata ngapi, CCM amepata ngapi na Chadema amepata ngapi. Kwa hiyo tunachowaomba wanachama wa CUF tuendelee na mshikamano huo kwa kukijenga chama chetu na kushiriki katika chaguzi zingine zozote ili chama kiweze kupata hadhi yake, kwa sababu chama chochote cha siasa uundwaji wake na lengo moja ni kushika dola. Ukisikia chama hicho kinasema sisi hatushiki dola, hatutaki, tuna kazi yetu ni kuhamasisha watu waende barabarani kuwasikia kina Kimambi, basi hicho sio chama. Hiyo ni NGOs ya mtu binafsi. La nne, kweli katika uchaguzi huo tulifanya vizuri, lakini kuna changamoto zake zilijitokeza. Changamoto hizo pamoja na baadhi ya viongozi wetu mbalimbali kuanzia ngazi za tawi, kata mpaka wilaya na wanachama walikisaliti chama. Walikisaliti chama kwa kumuunga mkono mgombea wa Chadema Salum Mwalimu. Hivyo basi, kwa mujibu huo huo wa katiba yetu kwamba ibara 65O viongozi wote au mwanachama yote aliyoisaliti chama chetu na kukiunga mkono chama cha Chadema tumewafukuza uongozi. Ukisoma katiba ibara 65O utakuta hiyo wajibu wa kamati ya utendaji ya wilaya. Viongozi hao ni katibu wa kata Tandale Mheshimiwa Mtumweni, mwenyekiti Obas Blandina Obas Masabwite, mwenyekiti wa Tandale, mwenyekiti wa kata ya Makumbusho Ramadhani Farhani na viongozi wengine wanaofuata. Na bado tunaendelea na uchunguzi na vikao vya nidhamu, wakigundulika tunawafukuza kabisa katika uongozi, na swala la kuwafukuza chama tunawaachia viongozi au uongozi wa juu taifa, wao ndio wenye majukumu wa kuwafukuza wanachama baada ya kupata maelekezo au taarifa kutoka wilayani. Wao katika ibara ya 79(2) A mpaka B, ukisoma hiyo utakuta pale wana haki ya kumfukuza mwanachama yoyote wanachama ili aweze akaenda akafanya shughuli zake zingine. Ndugu zangu wanahabari, nimefurahi sana kuja vyombo vingi vya habari ili kuja kuzungumza nasi. Hayo ndiyo Taarifa zetu za wilaya ya Kinondoni kuanzia kongamano, uchaguzi, wasaliti na hatua tulizozichukulia. Naomba kuwasilisha. Katibu mkuu wetu Maalim Seif Sharif Hamad kutopitia huko, bado nasema baba amefanya kosa na sielewi ana matatizo yepi, na ndio maana tunakubali hata usemi wa mwenyekiti wa taifa Profesa Ibrahim Haruna Lipumba kwamba katibu mkuu hana nia njema na chama hiki, kwa sababu yeye ni katibu mkuu. Ukisoma hicho kwenye kipengele 71(1) hiyo utaona kwamba katibu mkuu anawasiliana na katibu wa wilaya katika mambo yote ya utendaji wa ziara yake katika wilaya yote husika. Sasa yeye kuja kupita moja kwa moja bila kuja wilayani ni yale yale ambayo anayosema mwenyekiti wa taifa kwamba huyu si mtu mwema katika chama hiki kwa sababu anataka kukizorotesha chama chetu. Na kuhusu mwenyekiti wa Tandale kwamba yeye hatambui, mimi nasema huko ni mfamaji, si kwetu Rufiji tunasema mtu akizama mtoni hata jani akiliona linapita analishika. Sisi hatukumfukuza kutokana na kichwa, tumemfukuza kutokana na katiba, wajibu wa kamati ya utendaji na haki za mwanachama. Haki za mwanachama wakati wa uchaguzi, anatakiwa mwanachama yoyote akitetee chama chake na kumpigia kura mgombea aliyosimamishwa na chama chake. Yeye amempigia kura na kumfanyia kampeni mgombea wa Chadema. Kwa hiyo kamati ya utendaji imemfukuza uongozi. Kwa hiyo kama yeye hatambui, sisi tunatambua hivyo, kwa sababu vyombo vyetu vyote vya chama ngazi zote vinafahamu na taarifa zingine tumezipeleka kwenye vyombo vya ulinzi na usalama wa nchi. Kwa hiyo yeye mwache ajitangazie hivyo, lakini sisi hatutakuwa naye na hatasimamia hata kitu kimoja kwamba kikakubalika kwamba hii kaandika Mtumweni au Blandina. Tunachozungumzia CUF itasimamisha. Hakuna chama kinaitwa Lipumba wala chama kinaitwa Seif. Kama wana vyama vyao mfukoni waende zao. Sisi ni CUF. Ndio maana unaona nembo hiyo, unaona katiba hii. Kwa mujibu wa katiba, chama cha wananchi CUF kitasimamisha mgombea, sio wao. Wao ni nani bwana? Wao ni wanachama kama mimi, ni viongozi kama mimi. CUF itasimamisha mwaka 2019 na mwaka 2020 tutashiriki uchaguzi na tutashiriki chaguzi zozote zitaandaliwa na serikali kama chama cha wananchi CUF.
Sema kwamba kutokana na hali ambayo inaendelea, anaamini kwamba jambo hili linakwenda kuishi kutokana na shughuli ambazo zinafanywa na wanasheria wetu, kwa maana Mahakama Kuu na kadhalika, na anaamini kwamba CUF inaenda kuwa moja. Wewe unaonaje mtazamo huo? Je, kuna suluhu yoyote tunakoelekea? Lakini la pili, ningependa kufahamu kuhusu vikao ambavyo bado anaendesha katika wilaya yako ambayo ni ya Kinondoni, hususan pale Magomeni ambapo tumetoka kwa wakati huu. Je, na kule nako ina maana hajapata baraka zako?
Ni kweli. Kwanza kuhusiana na uchaguzi au kwa mahakamani. Mahakamani kama kesi itaisha, sisi kama wanachama hatuna tatizo. Kesi ikiisha, turudi kwenye chama, tujenge chama chetu. Yule aliyekosea kwa misingi ya katiba yetu, basi tutamchukulia hatua za kinidhamu kufuatana na katiba. Hilo sisi hatuna tatizo, na lazima turudi. Seif akishinda lazima arudi kwenye chama na akae na sisi ili tuweze kufanya kazi. Lipumba akishinda lazima arudi kwenye chama akae na sisi tufanye kazi. Hilo sisi hatuna tatizo nalo. Kuhusu vikao vile vinavyokalika hapo, ni kweli nisikia kwamba leo yuko pale. Ni miongoni ya uvunjifu kwanza wa katiba, mbili ni miongoni wa uvunjifu wa amani, lakini lazima na sisi viongozi wa ngazi za chini tunatumia busara. Ofisi za chama ziko mbili tu, iko moja Buguruni na moja iko Zanzibar. Hizi ndio zinatambulika na msajili wa vyama vya kisiasa. Ile pale ni kikundi tu kama Angels, na hata msajili ambaye yeye ndo anawajibika katika vyama vya siasa alishaikataa. Sasa yeye anafanya vikao pale, anatafuta naona huruma kwa watu, wakamfanyie fujo ionekane kwamba CUF wanamfanyia fujo katibu mkuu, wanamuonea. Ndio anachokifanya. Lakini sisi ndio watu wazima tunamwambia bwana, wewe endelea, kwa sababu kesi ziko mahakamani, tutakutana, itaisha.
Bana. Mimi naitwa Mheshimiwa Saidi Mwinyi.
Ni mwenyekiti wa tawi la Alfonso Dhlakama Tandale Yemen, na ni muasisi wa chama hichi pamoja na umri wangu mnaoona. Kwanza niwape taarifa fupi. Mimi kama mwenyekiti wa tawi la Alfonso Dhlakama ambalo Maalim Seif alitembelea pale, sikuwa nafahamu ujio wake, isipokuwa kwenye tawi langu kuna dada mmoja, katibu wangu ni Mpemba na mumewe ni Mpemba. Kwa hiyo ninafahamu kwanza walikuwa wana taarifa za harusi. Sasa hata nilipopata taarifa nilijua wazi labda muita Maalim Seif kuja kuchangisha michango ya harusi. Lakini bahati mbaya nikasikia kwamba wameingia katika ofisi ya tawi. Nikiwa kama mwenyekiti wa tawi ndiye ambaye ninaendesha vikao vyote vya kamati ya utendaji vya tawi. Sikupata taarifa hiyo na nilipaswa nijue. Sasa nikaona kwamba Maalim Seif sasa hivi amekuwa ni mwanasiasa muoga, hajiamini. Ikiwa anaweza kufanya kikao hata kumwogopa mwenyekiti wa tawi, je, ataweza kufanya mapambano na Profesa Ibrahim Haruna Lipumba? Maana amekuja katika tawi langu ili aje kuleta mbavu na mimi. Na mimi nimemwambia wanachama wangu, nilipigiwa simu, nilikuwa Mbweni muda huo, Maalim Seif yupo hapa, nikamwambia sikilizeni, mnakumbuka kilichotokea Mabibo? Sasa hivi nimepigiwa simu na watu wengi sana, kwa kuwa Maalim Seif sasa hivi ameshashindwa kuapishwa Zanzibar, anataka kuja kutafuta sababu ndani ya Tanzania bara kwa wanachama wa chama cha wananchi CUF. Maalim Seif amekuwa ni mtu ambaye anaishi kisiasa kwa matukio, yaani anaanzisha agenda, anaipelekwa kwa wananchi, wananchi walipuke. Sasa Zanzibar amekwama, amekuja kuhamishia habari zake sasa Tanzania bara. Lakini kwa sababu wanachama wa CUF tunajitambua, anatembea na kikundi chake kina watu 46. Mimi nawajua kwa majina, kwa sababu mimi kwenye CUF ni muasisi. Ninajua mmoja mmoja baada ya mwingine na ninajua nafasi zao kwenye chama. Na asilimia kubwa watu ambao wanatembea nao walikuwa ni watu wa kupiga madili ndani ya CUF. Ifike wakati wa uchaguzi, uchaguzi umalizike, vipatikane viti maalum, wauze wabunge. Wale ni watu wa ishu ambao wanaongoza nao kina Maragande, sijui kina Mketo, wale ni watu wa ishu, tunawajua. Hakuna mwanachama yoyote Tanzania bara wa CUF asiyefahamu tangia chama hichi kimeanzishwa wakati wa kina Mketo hatujawahi kupata viti maalum ambayo wanachama wote wa CUF ambayo wamemridhia. Wabunge wote wa viti maalum wanatoka from nowhere, hatuwajui, tunastukia tu. Kwa hiyo sasa hivi wanachama wote kwanza wameshukuru kile kigenge cha kutengeneza biashara kukaa pembeni, sasa hivi hakina nafasi. Na mimi nataka niwaambie ndani ya tawi langu ambalo alikuja, tawi langu mimi liko imara, alikuja na vijana wake.
Nadani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapana njia, walisema wa zamani.